Ndugu zangu, pamoja na mafanikio haya na mwenendo wa upigaji kura kuwa wa kuridhisha sana, bado kuna baadhi ya watu wasioitakia mema nchi yetu, wasiotakia mema halmashauri yetu ya jiji la Dodoma, wamejaribu kutia dosari kwenye zoezi hili la upigaji kura. Leo katika kata ya Kiwanja cha Ndege, mtaa wa Mlimwa, katika moja ya vituo vya kupigia kura lililopo katika magorofa ya Site 1 maarufu kama Site 1, kumetokea na sintofahamu zilizofanywa kwa makusudi na baadhi ya wananchi, ambapo siwezi kusema kama ni wa Dodoma au la, kwa sababu tunavyofahamu sisi watu wa jiji la Dodoma ni wakarimu, wastaarabu na wavumilivu sana. Na jambo hili linasambaa kwenye mitandao yetu ya kijamii, nikaona pia nalo niweze kulitolea ufafanuzi. Na kimsingi wakati wote huwa nikiwaita naongelea kanuni, kanuni, kanuni. Mtusaidie sana kutoa elimu ya kanuni za uchaguzi wetu, japokuwa tunafikia kwenye hatua za mwisho, na kwa kuwa baada ya upigaji kura kutakuwa na uhesabuji na utangazaji matokeo, basi tunasisitiza watu bado waendelee kupitia kanuni zetu. Kulikuwa na watu, na mmoja ni wakala katika kituo hicho mojawapo ya vyama vinavyoshiriki katika zoezi hili la uchaguzi. Kwa makusudi alijaribu kuingia na mtu kwenye kituo akifahamu kwa maelezo yao na kwa maelezo ya taarifa ile iliyosambaa kwenye mitandao, hakujiandikisha kwenye kituo hicho. Kwa mtazamo na uelewa wake, ilikuwa ni kumjaribu msimamizi wa kituo kama anafuata kanuni ambazo zinaelekeza kwamba mpiga kura ni yule ambaye aliyejiandikisha kwenye daftari la wapiga kura lililopo katika kituo husika. Baada ya kuingia naye na mhusika kufanikiwa kupiga kura, waliweza kuanzisha fujo katika kituo hicho.